Sisi kama wavuna mchanga tunapenda kusema kwamba katika kipindi cha miaka hii miwili ni kipindi ambacho tumepitia mafanikio makubwa ambayo hayaelezeki. Kwa nini mafanikio tumeyapitia? Ni kwa sababu chache. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu ametupatia mbunge ambaye ni kipenzi cha watu, lakini pia Mwenyezi Mungu ametupatia mbunge ambaye amekuwa ni solution, ni jawabu la matatizo yetu sisi kama wavuna mchanga. Mwalunenge oye! Sisi kama wavuna mchanga katika kipindi cha mwaka jana alikuja mbunge katika vijiwe hivi, alitutembelea kwa moyo wa dhati ambao haujawahi onekana katika hii dunia. Mbunge alituambia mambo machache ambayo kiukweli hatuwezi tukaja tukayasahau. Kwanza kabisa alikuja na mambo machache kwamba wavuna mchanga tunahitaji muwe vikundi rasmi ambavyo vitarasimishwa kiserikali na vitatambulika, na tukaanza mchakato wa kuanza kusajili vikundi hivyo kuwa SACCOS. Tumefanya vikao vingi sana ikiwepo katika ukumbi za Tumanyene, na vikao hivyo amevisapoti mbunge mwenyewe. Lengo ni lipi? Ili sisi tuweze kuwa vikundi rasmi ambavyo serikali itavitambua. Moja, tuweze kujipatia mikopo serikalini baada ya kutambulika na serikali. Mbili, tuweze kujikwamua wenyewe kiuchumi na kuondoa migogoro. Tofauti na huko nyuma vikundi vingine na mabenki yalikuwa yanashindwa kutukopesha kwa sababu tulikuwa hatujajirasimisha kiserikali. Lakini mbunge wetu ambaye ni mbunge wa jiji la Mbeya, Patrick Adikin Mwalunenge, tunaweza tukasema ni mbunge ambaye ameletwa na Mungu. Aliweza kutuletea hizo ajenda, lakini kiukweli tunaweza tukasema kupitia ajenda zake hizo tulizipokea vizuri kwa mawazo yake chanya ambayo yameweza kututoa eneo moja kutupeleka eneo lingine. Hadi sasa tunapoongea ni taasisi ambazo tunaaminika na serikali. Tunaweza kukopeshwa fedha kutoka vikundi mbalimbali vya CRDB, tumeweza kupokea fedha kutoka Imbeju. Imbeju sasa wanaweza kutuamini na kutudhamini. Kwa nini? Kwa sababu tumejiasajili kiserikali na tunatambulika. Hivyo sasa napenda kusema maneno haya kwa umma na Watanzania wote waweze kujua mbunge wetu huyu dhamira yake ni njema kwa Watanzania na vikundi vyote. Kwa nini tunayaongea haya? Kwa sababu tumeona kuna baadhi ya vikundi vya watu vinajaribu kumchafua Mheshimiwa Mwalunenge, hasa vikundi vya watu ambao hawana uelewa na watu ambao bado elimu haijamfikia, wanaweza kupotosha umma. Kwa nini tunasema hivyo? Wamejitokeza watu mtandaoni wakisema kwamba Mheshimiwa Mwalunenge alikuwa anahitaji bodaboda wachangie 1000 moja kwa ajili ya kuweza kujenga barabara, ambapo ni kitu ambacho sio cha kweli. Mheshimiwa Mwalunenge alisema kwamba ni lazima vikundi vya watu ambavyo havijarasimishwa kiserikali viweze kurasimishwa kiserikali, ili hata kama vinajichangia vyenyewe 1000 moja vinawekwa kwenye mifuko yao na vimejisajili kama SACCOS au kama Lulu SACCOS, ili baadaye sasa waweze kudhaminiwa na taasisi binafsi, waweze kukopeshwa fedha, waweze kuajiri wenyewe, lakini pia waajiri wengine hadi wakandarasi tuweze kuwaajiri, maana tutakopeshwa fedha ambazo tutanunulia vifaa ambavyo vitatusaidia sisi kama wajasiriamali wadogo wadogo, sisi kama vikundi vidogo vidogo tuweze kujiajiri wenyewe pamoja na kuajiri hata wale ambao wanatoka nje, wasije kutuajiri sisi na sisi tuwe tuna uwezo wa kujiajiri. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwa Watanzania wote ambao wanapenda kutumia maneno ya Mheshimiwa Mwalunenge kuweza kumchafua mitandaoni, kuweza kukanusha matamshi ambayo yalikuwa yana maana chanya, kuweza kututoa vikundi katika adha mbalimbali na kutuleta kwenye mafanikio, bali wao wanahitaji kuendelea kutukandamiza. Ndugu zangu, nawaombeni sana Watanzania, mbunge huyu Patrick Mwalunenge ni mbunge adhimu ambaye hajawahi tokea katika hili jimbo la Mbeya. Naombeni wote tumuunge mkono, naombeni wote tumuunge mkono bila kujali itikadi za vyama, maana tumeona akiafikia makundi mengi, tumeona akiwafikia wana Chadema, tumeona akiwafikia wana CCM, tumeona akiwafikia wana TLP. Tunaweza tukasema huyu ni mbunge ambaye habagui, anahitaji kutufikia watu wote. Hivyo naombeni tumpokee katika mawazo yake hayo.